Karibu Tuzo Online.
Kubalansi mchezo makusudi, kubalansi mchezo kwa maslahi yake.
Kafanya
Hii mechi unaona kabisa Libisa Guai kamchukua mtu yuko mbele ndani ya 18, mtu yuko nyuma kamkanyaga mguu tuta kabisa, mwamuzi lazimeni anaona line one, lakini wamefinya kwa maslahi yao. Unakuja hapa ndani ya 18 limepigwa mashine, mtu anaudaka ule mpira unamgonga kwenye mkono ambayo kainua makwapa yake kaacha. Kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya vitu ametunyonga, umeona lakini tunamshukuru Mungu, gemu imeisha salama.
mwamuzi
Sisi sio miongoni mwa wale ambayo mpira ukiisha imenaniu tukatukana bodi ya ligi, hatuko hivyo, tukakae tukawatukane wao.
ni amtukani,
Tunajua football, mwamuzi sio bodi ya ligi na mwamuzi ni kitu tofauti. Yule kaenda pale kwa matakwa yake aliyoyafanya. Tunashukuru Mungu, hii mechi imekwisha, basi tutajiandaa na mechi nyingine, lakini kiukweli kabisa wana Simba mpira wameuona,
kumbe penati inauma MZARAMO.
wana Simba mpira wameuona. Ingekuwa moja kidogo kagafirika, mbili mbili zote kagafirika.
Na wenzenu walifanyiwa hivi hivi, mkasema wale wanalialia sana dhidi ya Azam.
Kwenye mechi gani? Faisal Salumu kaingia ndani ya 18 kakwatuliwa red card na tuta ilitakiwa, walinyimwa wao, au kuona wewe? We macho yako yanakuwa kama Asante Kwasi ndani ya tuta hayaoni vizuri, kula karoti akanyimwa.
Mtu akanyimwa,
Kwa hiyo na wao kula akanyimwa, ina maana alibalance huku na huku, huku leo hajabalance, ujue yamekuja upande mmoja tu hajabalance, lakini kule alibalance.
haja balance kokote,
Faisal kaingia pale na ndani ya dakika kama 10 tu ikatokea kwao Azam akafinya kwa aibu ya kule, lakini hapa hajabalance. Hapa tumepata sie peke yetu, wale hawajakuja.
haja balance.
Kwa hiyo ina maana hapa katunyonga sisi, umeona? Kwa hiyo sisi tunasema hatulalamiki, tuna timu nzuri na inshallah tutaendelea hivi hivi kuisapoti timu yetu. Unaona kabisa kocha wakati mwingine anaona anapata hasara wa kumtoa, lakini anapata hasara aliyokuwa nje anapokaa pale nje. Hii ndio kikosi kipana. Hatuwezi kusema wachezaji wamechoka. Tumeona jana wamecheza kule, haujawaona wakisema wachezaji wamechoka, sijui tunaonewa, hawajasema.
Si ametoka kwenye mapumziko,
Wange draw wangesema hayo maneno tena, bodi ya ligi mbaya na nini, wanaondoka huko Mwanza. Kwa hiyo ina maana sisi tuna kikosi kipana na kila mchezaji anatafuta namba. Unaona mechi imeisha, unawaona vibunge wanakaa, tumekosaje pointi 3 hapa, wanajali. Hiyo ndo Simba tuliokuwa tunaitaka sisi na si kingine. Unajua fitina nyingi, unajua kuja kwenye uwanja kama huu mdogo, kuanzia pichi, lakini kuanzia na uwanja wenyewe haubebi watu wengi. Kitu cha Simba chochote sio kitu, ni dhahabu, dhahabu.
licha ya kiingilio kuwa juu,
Kitu cha Simba ni dhahabu. Watu zaidi ya 150 wametolewa, wamewekwa, wana tiketi za VIP. Sasa wale watu wamekata, watu mafukara wamekata tiketi zao, wameachwa nje. Tukiwaambia jambo la Simba sio la kufanyia, kiingilio kiko juu, lakini hapo hapo kuna walokata 25,000 30,000 leo wameachwa nje. Mapumziko, watu wanapiga simu kule, wanaomba msaada, wamefunga mageti yao. Kwa hiyo Simba, jambo la Simba ukiwa unafanya, sie tulikataa. Uwanja kama huu huwezi kuchezesha Simba, huu unaweza kuchezesha na hao wenzao Ngogwe.
uwanja ni mdogo.
Kwa Simba hawa ni mdogo, wakicheza Ngogwe na wao, kwa kuwa wale hawana desturi ya kwenda uwanjani, umeona hawana nani, mafukara wameibiwa hela zao, Watanzania wameibiwa hela zao, haiwezekani. Wamekuja sasa, wale walioibiwa hela zao wanazipata wapi? Wametumia nauli zao, umekuja huku labda njiani kala na nini, alafu kakata tiketi ya 30,000 25,000, anakuja anatolewa hapa, anapelekwa nje ya geti kule, kaeni kule kule, uwanja umejaa, unafunga. Sasa uwanja umejaa, hiyo tiketi anayo, uwanja umejaa kwa ajili ya nini?
MZARAMO, turudi kwenye pichi leo. Pengine leo mmekutana na mpinzani mgumu zaidi.
Alikuwa mwepesi sana, isipokuwa Arajiga kafanya yule mpinzani kuwa mgumu, kwa sababu umeona kipindi cha pili mali tumeweka sie mguuni mpaka unahesabu ikitoka kwa Anicet Oura inaenda kwa Clatous Chota Chama, ikitoka kwa Chama inaondoka kwa Libisa Gwe, umeona kwa mwalimu inarudi ndani. Leo Kante alikuwa ananyumbulika hatari, Walikuja wawili ujue wale.
Nakakutana na
Wale Kante alikuja Kante leo kafanya balaa hatari mpaka wakamuingizia na Kanuti, katoka mtu wa mbele wamemuingiza Kanuti kuongeza ili ametoka Saaduni juu akaingia Kante ili mradi kumfanya Kante asizunguke, kazunguka bwana, hatari yule. Leo kafanya balaa, mimi sijawahi kuona mpira aliopiga mwingi ulikuwa Simba Day na leo. Leo kama hao watu waliokaa wangesema man of the match kusema yule goalkeeper hawajashindana. Kwa hiyo ina maana balaa wale Kante walikuja wawili ujue. Sijui nyie labda hamkumbuki. Walikuja wawili na maneno yalikuwa mengi na Simba tukatukanika sana. Alikuja mmoja anaitwa Musa Balakonte. Tukaambiwa Simba tunamtaka sijui nini, usajili wake uko mkubwa sana, lakini hadi sasa hivi sijui yuko Sera wa Haji, sijui yuko Mwaisera, yuko odi gani, hatumuoni. Watanzania wanataka kumuona, walikuja wawili. Eh bwana, msinishike bega bwana, tafadhali. Nataka makende yangu tafadhali bwana, raha za mtu hizo. Upete uwalinde bwana, nilindie Nazareth Upete, wewe ndo una fitina, unilindie lindie bwana, wewe sogea kidogo nyuma bwana, acha hayo mambo yako.
MZARAMO goalkeeper umemuona?
Aishi Salum Manula Tanzania one.
Kajitahidi. Ukicheza na Simba utakuwa man of the match kwa sababu inakuwa uwanja umeinama. Muda wote tunakwenda sisi, muda wote alikuwa anachelewesha, si umewaona eh?
Na Kasila umemuona? Jibril Kasila.
Sasa hapo nani bora zaidi ya mwenzie? Aishi au Kasila?
Ukiona umeachwa timu kubwa umeenda timu ndogo, kiwango hamna au una shida. Sasa shida wengine hawawezi kuivumilia. Ukiona umetoka huku umeondoka, umeondokaje? Una shida. Sasa ukakae na kitu chenye shida, huwezi kukaa kwenye shida. Anaweza kuwa na kiwango lakini una shida. Kama swaumu umeiweka mbele kuliko chochote, huwezi kukaa. Huyo unayomsema aliwaliza watu Morogoro, mie nikiwepo mmojawapo, au kumbuki?
Na wewe ulilizwa.
Kwa hiyo ina maana uweze mwache aendelee huko huko kwingine. Sie kila anakuja Simba wana bahati ya makipa. Kila goalkeeper anayokuja anakuwa mzuri. Kwa hiyo hiyo kwetu ni furaha kwetu.
Nani bora kakukosha leo hii kwa upande wako, ambaye unadhani hata akija Simba Sports anafaa?
Kwenye goalkeeper, wachezaji au nini?
Si wote wachezaji?
Wachezaji sisi tumepambana vizuri.
Wao timu yao.
Mchezaji wao wa kuja Simba labda kwa sasa hivi anaweza pia akaja kugombania nafasi labda Faisal Salum, kwa sababu wana Simba ndo wanamtaka. Lakini kwa wengine wote sioni nani anakuja.
Anakuja kugombania nafasi.
Anakuja kugombea nafasi kwa sababu ile namba 10 hatari. Kuna mtu mmoja anaitwa Ino Lwemba. Wana Simba leo walikuwa wanakaa, kwa nini hajacheza? Kwa nini hajacheza? Kwa hiyo ina maana uje umweke Ino Lwemba nje, umweke Mwamba wa Lusaka nje. Usifanye masiara wewe. Usifanye kumtoa Mwamba wa Lusaka, Ino Lwemba, Neo Maema. Na Neo Maema sasa hivi kaamka, unaona balaa yake kila wakati anapangusa na mguu wake anaweka, kachukua hapa kaweka hapa anaweka. Kwa hiyo ina maana balaa zipo.
Baada ya hapa sasa tuendelee kuamini ya kwamba Simba bingwa msimu huu.
Bila wasiwasi. We, nani alokuambia nakupa milioni 20 kama Simba hajakuwa bingwa? Kaka, nakupa milioni 20 we nyumbani kwangu unapajua kama Simba hajakuwa bingwa.
Napajua.
Sasa we bingwa mziki huu.
Msimu huu.
Mziki huu.
Msimu huu tuweke vizuri hiyo kauli.
Msimu huu na wale wenzangu si umewaona tayari wamechoka, wako dhaifu hali.
Wale watatu, Wale wa jana.
Wale wenzangu dhaifu hali. Ukiona wanacheza ushindi wao wakikutana na timu ndogo, wakienda mapumziko vyumbani, wakirudi timu imechoka ya wenzao, ndio watashinda hivyo. Na watu washajua wanawawinda sasa hivi. Ole wao, siku wataingia mkemia vyumbani kuja kupima.